Pale mwanzo shamba la Edeni ilikuwa ni furaha, kila mnyama hadi wa porini alikuwa rafiki wa mwanadamu. Pale mwanzo shamba la Edeni ilikuwa ni furaha, kila mnyama hadi wa porini alikuwa rafiki wa mwanadamu.
Kweli kweli, dhambi ndiyo mwanzo wa mauti na huzuni, aibu pia na magonjwa. Mungu twaomba Baba utuhurumie. Kweli kweli, dhambi ndiyo mwanzo wa mauti na huzuni, aibu pia na magonjwa. Mungu twaomba Baba utuhurumie.
Mungu alipoumba mwanadamu hakutaka ateseke, alimwekea raha ya kila aina, lakini mwanadamu akakosea. Mungu alipoumba mwanadamu hakutaka ateseke, alimwekea raha ya kila aina, lakini mwanadamu akakosea.
Kweli kweli, dhambi ndiyo mwanzo wa mauti na huzuni, aibu pia na magonjwa. Mungu twaomba Baba utuhurumie. Kweli kweli, dhambi ndiyo mwanzo wa mauti na huzuni, aibu pia na magonjwa. Mungu twaomba Baba utuhurumie.
Mungu alipoumba mwanadamu hakutaka ateseke, alimwekea raha ya kila aina, lakini mwanadamu akakosea. Mungu alipoumba mwanadamu hakutaka ateseke, alimwekea raha ya kila aina, lakini mwanadamu akakosea.
Kweli kweli, dhambi ndiyo mwanzo wa mauti na huzuni, aibu pia na magonjwa. Mungu twaomba Baba utuhurumie. Kweli kweli, dhambi ndiyo mwanzo wa mauti na huzuni, aibu pia na magonjwa. Mungu twaomba Baba utuhurumie.
Mwanadamu alipodanganywa ale tunda la katikati, Mungu naye akakasirika, akamfukuza shamba lile la Edeni. Mwanadamu alipodanganywa ale tunda la katikati, Mungu naye akakasirika, akamfukuza shamba lile la Edeni.
Kweli kweli, dhambi ndiyo mwanzo wa mauti na huzuni, aibu pia na magonjwa. Mungu twaomba Baba utuhurumie. Kweli kweli, dhambi ndiyo mwanzo wa mauti na huzuni, aibu pia na magonjwa. Mungu twaomba Baba utuhurumie.
Mwanadamu alipofukuzwa atoke katika shamba la Edeni, aliteseka, aliumia, kwa maana Mungu hakuwa pamoja naye. Mwanadamu alipofukuzwa atoke katika Shamba la Edeni aliteseka, aliumia, kwa maana Mungu hakuwa pamoja naye.
Kweli, kweli, dhambi ndiyo mwanzo wa mauti na huzuni, aibu pia na magonjwa. Mungu twaomba Baba utuhurumie. Kweli, kweli, dhambi ndiyo mwanzo wa mauti na huzuni, aibu pia na magonjwa. Mungu twaomba Baba utuhurumie.
Lakini Mungu naye ni wa huruma, alimtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima. Lakini Mungu naye ni wa huruma, alimtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima.
Kweli, kweli, dhambi ndiyo mwanzo wa mauti na huzuni, aibu pia na magonjwa. Mungu twaomba Baba utuhurumie. Kweli, kweli, dhambi ndiyo mwanzo wa mauti na huzuni, aibu pia na magonjwa. Mungu twaomba Baba utuhurumie.
Hata sasa watu wameasi njia zake Mungu Baba, wameanza yao mbaya. Kwa hivyo Mungu anakasirika.